Émission yetu Jenga Nchi ni émission yetu ambapo tuna créer kwa sababu ya kuamusha watu wote mu catégorie yote ya nini ya maisha, na tunaendelea tena kwa sababu ya kuweka mkazo kwa kila kitu kiko naendeka ndani ya communauté nini congolaise hapa Durban ama diaspora mu Afrique du Sud hata Congo pia. Na kwa sababu gani tunaweka émission hii? Ni tunapendelea kabisa tuwezi kufundisha taifa yetu, kwa sababu watu wengi wanajua Kiingereza wakisema mjina ya wageni, mulugha za wageni, kusema kama changement de mentalité, changement de mentalité. Tunaangalia kama changement de mentalité inakuwa wimbo kwa Kongole wote, na tuko najiposer question, kujiuliza sisi wenyewe changement de mentalité kwanza ni nini? Na tunajua kama mzee rais mzee aliyotuacha alisemea yale maneno changement de mentalité. Mentalité ni nini? Ni nini? Kama changement de watu watachanger mentalité je, kama hakuna majifunzo, hakuna éducation ama kujua maakili ya watu wengine wengine na kujua vitu wako nafanya namna ya kuwaongoza ni aje? Ni kwa sababu tunawakaribisha tena kusema kama karibuni kwa hii émission Jenga Nchi, mwanze kuifata, mtachukua mahabari mapya mazuri, mafundisho mazuri, munamuna zote za maisha. Tunaendelea, hatuache watu, tunaendelea kuba acteurs ama wasanii, tunaendelea kuma wafanya siasa, watu wa makanisa, mahali kote, lakini pia waangalisho kama sisi hatuna pale kwa sababu ya kukata mipaka na mipaka na mipaka. Yale mipaka waliowafanishia, waliowakatia ninyi kutokea siasa yenu ama kutokea Ubelgiji na wapi hatujue, lakini sisi hapa tunapenda tujenge nchi yetu Kongo. Tuna nchi nzuri kabisa Kongo, na tunakuwa na watu wa kila na aina, na watu wanastahili kusimama kweli, wanasema ndio hawa ni Wakongole, hawa kweli ni Wakongomani, kitoke nitoke kabisa. Sasa hivi ni mtoto wenu ama mjukuu wenu ama baba zenu, mjomba, kambo, kila kitu, yeye Bienvenu, kwa sababu namjua, ni kwa sababu na wasalimu wote kutokea wandugu wetu kutokea Katanga, kutokea Bandundu, kutokea Mbandaka, Kasai Oriental, Kasai Occidental, mali kote Isiro, fasi yote tunaenda Bukavu, Uvira, tunawasalimu sana kwa jina ya Bwana wetu Yesu Kristo. Ni kwa sababu hivi tunasema kama wainjilisti wenu na acteur wenu Bienvenu eko pale kwa sababu ya kuwaprésenter watoto wenu weko mdiaspora, wenye kufanya kazi muhimu, wenye kufanya kazi nzuri, wenye kufanya kazi yenye kusaidika. Kwa sababu ya leo hatuwezi kuwabeba muda mrefu kabisa. Ni hivi tunasema kama tulikuwa na mwaliko mwenye tulialika mchana wa leo, tulialika dada mmoja. Singelipendelea mimi mwenyewe nitaje jina lake, nitaje kwenye anatoka, kwa sababu ninaweza kukosa. Hivi ninapenda mwenyewe nitamkaribisha na yeye mwenyewe ataweza kujijulisha kwa nini wandugu yake Wakongomani wote kwa jumla, maprovince yote, mumujue ya kama kweli munakuwa na dada mmoja, sijue kazi yake ni nini, lakini tuliwaambia kama mutaona wa musicien ama wasanii waimbaji wakubwa wa neno la Mungu mutawaona. Ni kwa hivyo nimependa katika bila kuacha nini kuponda muda, ningelipenda sasa kumkaribisha yeye dada wetu, naye tumuulize yeye ni nani na yeye ni kabila gani na yeye anatoka wapi na kazi yake ni nini na anakaa wapi, anaishi wapi. Asante kwa sababu ninaweza kuona mkongo wangu kabisa nikigeuka pole pole kabisa ninamuona, mtazame kweli, ninaona kweli mama alizaa kama hivi. Mama alizaa, ninapenda kuuliza dada jambo.
Jambo sana papa, na jambo kwa watazamaji wote. Ninaitwa N M Mamy Maombi. Ni mkongomani wa nchi yetu ya DRC Congo, na ninakaa hapa South Africa.
Pia ninatoka kwenye province ya Sud Kivu, yani komala zaidi na kusoma Bukavu, na mimi pia ni Mkristo, nimezaliwa mara ya pili na ninaimba nyimbo za Injili ambazo wengine wanaita gospel music. Asante.
Oh. Asante, mmesikia yeye ni dada, ndio kwa sababu alikata kidogo N M Mamy Maombi. Sijue N inasema nini na M inasema nini?
N M, hayo ni majina yangu kabisa ya asili ya nyumbani.
Yeah.
Lakini kama mnataka kujua, N inamaanisha Namitaba Maishi. Namitaba Maishi. Hiyo ndio jina yangu ya familia.
Kweli.
Hata watu wengine ambao walisoma na mimi wanaweza kunifahamu kwa hiyo jina. Asante.
Asante kabisa. Tunashukuru sana. Kwa hivi wewe uliishi Bukavu fasi gani na wapi ulisomea?
Nilisoma ku Institut Ibanda, huko nilifanyia secondaire. Primaire nilisoma tena huko. Kwetu ni Kadutu, lakini niko na familia fasi yote Bukavu. Niko na familia Kadutu, niko na familia fasi yote mu zone za Bukavu. Donc Kadutu, Bagira, mzone ya Bagira, meme hata mzone ya Ibanda niko na familia.
Bana mule ndio fasi yote weko pabalake pale njo pa makao penye mizizi.
Fasi yote niko na familia. Pale ndio nyumbani.
Me unawaza kama ile fasi yote kuna wanduku na hapa Durban fasi yote na wanduku
Hapa Durban ndio niko na wandugu karibu, surtout hapa mtown niko na wandugu kabisa wa kiroho. Niko na familia ya kiroho ya zaidi hapa Durban.
ni wanduku wa kiroho, sio wanduku wa kimwili.
Au wandugu wa kimwili hapana, wa kiroho zaidi.
Asante kabisa. Kwa hivi tunaona maneno imeendelea na hapa South Africa unakuwa miaka ngapi? Uliingia hapa South Africa mwaka gani? Na haye.
Papa, niliingia South Africa nimesha kaa kabisa. Nimeshafanya miaka ya zaidi ya 5 na sidhani kwamba kuingia details ya zaidi ya hiyo itatusaidia kivipi. Tafadhali ningependelea zaidi yani tugomboe muda kama inakupendeza, tugomboe muda zaidi, yani tuende ku point if that's okay with you, please.
Sisi tunakuuliza ni kama wa journaliste, kama una jibu lolote, sisi tunauliza unatujibu. Miaka wanajua, watu wanajua kama wanaishi hapa miaka ngapi. Ni ile tunapenda watu wakujue vizuri vizuri vizuri. Shida yetu tunapenda kabisa tujue kazi gani unayofanya hapa Durban.
Hapo Durban, unajua katika maisha ya ugenini kila mtu anajitafuta, kila mtu anajidebrouiller. Kwa hiyo hapa nimeshasoma child minding na nimefanya cuisine professionnelle, so niko chef na niko child minder, lakini pia ninaimba nyimbo za gospel. Asante sana.
Okay. Sasa kwa hivi kidogo kidogo tunaenda karibu kabisa wasikilizaji, tunaendelea kabisa kuuliza dada NM Mamy Maombi, mwalikwa wa siku ya leo. Nadhani tuko pale kabisa wenye kuwa determine kwa maulizo mengi, na tunakuwa na maulizo mengi ya kumuuliza, na yale maulizo iko nyinyi mnajiuliza na sisi ni kwa sababu tunamuuliza hapa awape jibu. Tunarudilia kabisa dada Mamy Maombi, yeye anasema kama ni mwimbaji hapa Durban. Yeye kabisa anaimba nyimbo za wokovu, ni kusema kama yeye ni Mkristo.
Kabisa, na mlisikia wakati alipojipresente yeye ni Mkristo mwenye kuzaliwa mara ya pili.
And take a photo because I must follow the inside. And you will go.
Asante.
Asante dada Mami. Kwa hivi wewe ni unaolewa ama wewe
I will do that. When I finish, I will call you.
I'm gonna do it maybe this weekend if I get a chance.
unakuwa na mchumba au aje?
Wedding this weekend.
Asante papa. Mimi sijawahi kuolewa,
You working every day.
Yeah, I'm working. I'm traveling every day, up, down, up, down.
sijawahi kuzaa na ninachunga wakati wa Mungu ili anipe mchumba
That's the problem. That's very hard for me to catch maybe a day where I can come with my own car. The only time is my own car is on weekend.
ambaye tutavumiliana mpaka kifo kitutenganishe.
All depends. If you can, we can find a car like this here,
Asante.
Yeah.
Kweli kweli.
all the same type.
Sasa kwa hivi
You can just ask them, apologize and take just a measurement.
uliweza nini albumu yako
Measurement. Yeah.
If I have a measurement, I will be here to work.
unayoipresente leo, utakayopresente leo albumu yako na kuionyesha kwa Wakongomani wote, hatuyejua albumu jina inaitwa jina gani, ni albumu gani na vikwae?
You can work. When I finish, I will tell you, okay, just come for fixing it doesn't take long, 1 hour, and you can come anytime, even evening, because
You got a card?
Asante sana.
The card, business card.
oh no,
So maybe I can
Album
oh, I don't have for now,
call you.
inafanana hivi,
but you can take my phone number.
iko na CD na iko na DVD ndani.
No, just card number.
Hapa kwa wale ambao wameshaipata, hapa pako CD na hapa pako DVD, na titre ya album inaitwa Souvenir.
What I'll do is that maybe on Sunday or something,
Souvenir.
Souvenir français, mukiswahili yani kumbukumbu, kukumbuka.
Souvenir. Sawa.
Ndio. Asante.
Kweli kweli kweli, bibatotoka bibalamboka bibevwanika boso bakulumpe banene bakala pano ketu nenabyo abe waushikete mukwe na nshakwegele ke bansongele abansonga ankunga mulume kusapo kwingila abe usaka kaba kwingijile abe wausaka ka mulume ke mulume wakupele kodi
yeah, I call you, but before I come here, I tell you right, I'm coming. I call you. The card. Okay, that's in Gallagher Cross Road, this side.
Oh, this road is just here.
mu nani mudishinda kolonga vya kulonga me ivanyika tubajoke la
Yeah, we can go there. You can go there and check
Yeah, but
kadi
if it's the same one.
if they allow us,
atuka.
Yeah, if they allow us, yeah, we can take a measure.
Tunarudia tena kwa Damami.
yeah.
Mufate Damami eko hapa mbele yenu, yeye hajaolewa,
I don't know if they use open on weekend. I don't know.
That's the thing.
eko pale, lakini anajikaza kufanya kazi mwenyewe, anajisomesha na anaendelea tena
But don't worry, I'll check what I maybe tomorrow if I'm around, I'll go there and I'll talk and ask them, hey, they come take a measurement. Say, yeah, I come check with you, I will take a measurement. Right.
Sure.
kumtumikia Mungu, na hivi anatosha albumu hii. Mtu kufanya kazi kama hii na anatosha albumu, na yua ngapi iliyopita hapa. Weye unapenda tu kuikala mubalabala, wanze kulombaka batu franga, wanze kwa option yako ya mwisho tu, kama una bwana ifo kuwe msharati. Tunaona ke ni vitu viko naleta haya sana. Me angalia example mwenjako mwanamke tuko namuuliza hapa, wanze kufuatana, wanze kusikia hata ulielewa mwenyewe. Unapenda tena kuteswa bwana, bwana azeke mbele ya saa, mimi nateswa, mimi nateswa, mimi nateswa. Unateswa nini? Eh? Unateswa nini? Kenye wewe unateswa nini wewe? Oh, bwana ananiteswa, bwana ananiteswa. Sasa weye bwana alikuteswa kwenu likuya na ngapi mchange na bwana muendeleshe maisha? Oh, oh. Yebo. Vraiment dama mia, asante sana. Unatupa nguvu sana sana sana. Ndio kwa maana tulisema jenga nchi. Jenga nchi, tunatafuta wale batu be kufanya makazi mzuri iku na presenter Congo, image ya Congo. Hapana tuanze kukukuta tu unakuwa na unakosa kazi, unaanza kwenda kutumikia bazungu makambi, unaanza kutumikia bazungu mumakan, banaona banakuwa na kuutilize, banakulimisha, kisha kulimisha banakutupa mu barabara. Haina vile. Tutarudia tena kwa Damami atuambie sasa mzuri aje Damami, hii kazi hii albumu unabamba kumikono,
Ndio.
finaso unaitosha wapi? Uko na sponsor, uko aje? Unaitosha wapi?
Kuongea juu ya finance, ndasema kama kila kitu mu maisha nafikiri kama ni decision d'abord, ni determination. Sababu mimi tangu utoto wangu nilikuwa napenda kuimba sana, na hata kama wakati nilikuwa niko nalala ndani ya chumba changu niko mimi mwenyewe, nilikuwa tu nalota niko naimba, siku mwana mie ndaimbaka tu, siku mwana mie hizi nyimbo zenye Mimi nakuwaka niko naandika mkona, sikuwa na mimi ndawezaka kuzipartager na dunia. So ajili ya ile, wakati nilipataka kazi ya kwanza hapa Afrique du Sud, nilikuwa najikaza sana, manake nikipata tuseme 10 rand, franga za hapa ni 10 rand, nikipata 10 rand mimi najikaza omwe nikule 2 rand, niweke 8 rand ya projet.
Yeah. Ya projet.
En tout cas ile mapériode sikuwa naangalia luxe. Penzangu kwenda msalon, banachanua mamodèle za chère, banauza manguo za bei, madalon.
Unaonekana tu sawa wapumbafu tu.
Mimi naonekana mutu simple na niko na ile 8 rand.
Wapumbafu tu simple.
Jua nini? Juu mimi najua kama Mungu alinipatia hii kipaji.
Na una basikia beko ndio nasema sema pa.
Ndiyo, Mungu alinipatia hii kipaji na sina sponsor. Mamangu angekuwa na uwezo angeniproduire, lakini ye mwenyewe hajiwezi.
Yo.
Sasa ndafanya mkia kwetu wanasemaka seme kama una shangazi wa kukushangazia, ifo najishangazia wewe peke.
Kweli. Aha. We mwenye.
So nikakuwa na
Weye.
so nikakuwa nafanya case banka ile yenye banaitaka bengine wanasema banka.
Fuata. Ana mwanaume ni mwanamke ule.
Kumbuka mwingine mtu tulikuwa tunaongea naye siku moja akasema, wewe nakuwaka mgumu, uko mgumu sana weye. Banka banka banka. Ah ah. Kufanya album ni pesa mingi na kabisa
Mingi sana. Banka banka manake akiba, akiba. Kulia kuweka.
yeah.
Kulia kuweka akiba.
So nikakuwa najua kama hii inaomba pesa nyingi sana, na nilipo hata anza kufanya hii kazi nikagundua kama pesa zenye hata nilikuwa naweka hazikutosha. Nilifanya hata triple zenye nilikuwa nishaweka, iliomba triple ya zenye nilikuwa nishaweka, na ilikamata miaka kusudi na mie nitie hii kazi pamoja ikuwe gisi unaiona leo.
Amen.
Lakini Mungu asifiwe, mi silie, sina huzuni, niko tu na furaha kuona zile message zenye Mungu alikuwa anatia ndani ya roho yangu hii miaka yote, quand même ndaweza partager kidogo na monde entier.
Amen.
Mimi nafurahi sana na Mungu akubariki sana kunikaribisha kwa émission nipartage na watu wote hii message.
Ha, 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 ha.
Asante sana.
Ona mambo ya maajabu. Asa ni mwana usikonfonde. Umwangalie tu mzuri. Beautiful. Eko pale weye kazi yako ni kalomba lomba. Banka banka banka. Banatosha album. Weye kazi yako ni kubakia kama telefone. Alo. Kugombana na batu. Oh, asinitumi yake, asifanyake hivi, eko na roho mbaya. Tumika, tumika. Travaux. Okay, tunarudia mbele tu. Atuka da mami, tuko na furaha sana tukuone leo, tuvumbule ke kuko na ba jeune fille, vijana wanawake weko hapa Afrique du Sud. Si tulijua tu kama mu Afrique du Sud banawake bo ni kuolewa tu, banakuya kuolewa, pi bo atuka bana tafutaka tuka paka babwana, mekumbi kuko na bafille atuka bakilo. Antuka vraiment mi napenda kumbele nisikie kabisa nyimbo ngapi iko mu albumu yako, na utupe tu utuoneshe tu kidogo, tupatie tu kidogo mwimbo moja, na kama unaweza kutuimbia hiyo mbele, manake tuone mbele activité vile utaimba, tuone mbele na danse moya. Mi napenda niluke mbele hapa naanze kudanse mbele, sijue kama iko ni danse gani yaje ya hivi.
Na danse na kitu ambacho kiko special about this album ni kwamba kabisa tumeifanya kwa moyo wote.
Tumetumika kabisa na tumefanya yote iwezekanayo ili kila mtu apate kila Kongole unaweza kuko Kinshasa peut-être hausikiake Swahili, lakini
No, wanasikia
samahani.
Swahili nasikilika sasa fasi yote. Kinshasa ni hatari.
Ndio, lakini kuna wale wengine ambao wangali na ule ugumu wa kusikia Swahili. Humu muko nyimbo ya Lingala.
Oh.
Kuna wengine ambao labda hawasikie Lingala.
Inaanza je? Zambe ya je?
Solution nanga nakozwa yango epai na Yesu Masiya akufelaki nga libala nanga nakozwa yango epai na Yesu Masiya akufelaki nga.
Oh. Tuku. Amen. Nasikia solution ya vitu vyote, makomba yote ya monde ténèbres, kila kitu nakwambia solution.
Ndio,
Dama mimi anasema bien ke paka epai na Yesu.
epai na Yesu, epai na Yesu kaka.
Wewe usikie Lingala, ni ya Lingala hii. Solution nyonso ekoya ekouta epai ya Jésus Kristo Masia wana biso masumu.
Na Yesu Masia oyo akufelaki biso.
Ah.
Kuko nyimbo za Swahili, par exemple nyimbo ya anayejibu maombi yetu wakati wowote tukitega mikono, anaweka vitu ndani, sababu yake wasiwasi yote imetoweka,
Amen. Amen.
sababu yake mambo yote ni shwari, sababu wanaweza tujaribu jaribu, lakini hawatatushinda kiupande wetu.
Amen.
Ile nayo ni nyimbo ya Swahili, nyimbo ya bien sana ya adoration.
Vraiment. Manake kama ukikosa hii album, solution ya mambo yako hautaipata. Tafuta hii album Souvenir, uitafute hii Souvenir, kama uipate solution ya mwa mujue, aujue ke makomba ya monde ténèbres, balozi beko mafamie yote beko mule, manake kila busiku ushione nduku yako kona mone hivi asema ke ni nduku yangu huyu, kazi yako me ni nduku mkimwili vile unamwona unamonea buluma huyu bibi unamwona iko pale, me kama iko mwile monde ténèbres, ce n'est pas facile.
C'est pas facile.
Ana na roho ya buluma, atakusakrifie bila muza. Tension, tafuta sasa Souvenir upate solution. Tafuta Souvenir upate solution. Iko tu chipi, haina ta bei ya nguvu. Wewe unishazobelea tu paka bya bule bya bule, wende huku bya bule, wende huku bya bule, wende huku bya bule, motoka bya bule, transport bya bule, kunywa mai bya bule. Ah, uko mtu waje? Ah, chipileba. Ah, tukaza mami. Sasa unawaza je hii nyimbo hii namuna unaiimba pale iko unaisha kufanya hii album
Ndiyo.
na unakuwa na vision kani kwa kesho kisha hii album
Vision ni kwamba vision yangu juu ya hii album au juu ya carrière yangu en général.
ya carrière yako?
Vision d'abord parce que futur, maisha ya kesho najua kama ni Mungu njo anayajua. Lakini pour le moment vision yangu ya sasa juu ya hii album ilikuwa ni sisi kujiintroduce, sisi yani kupiga hodi, kuwa alert, kuwaambia Wakongomani na wasio Wakongomani, Wakristo na wasiokuwa Wakristo, wanadamu wote ya kwamba na sisi Mungu ameweka vitu ndani mwetu, ameweka talent ndani yetu, ameweka huduma ndani yetu, na hii huduma njoo hii tuko tunawaonja hii, manake ni kuonja kazi ambayo Mungu ameweka ndani yetu. Na vraiment Ukikosa hii antuka utakuwa umerater introduction. Album zingine zitaanza toka, hautajua introduction ilikuwa kai.
Wow.
Hii ndio mwanzo ya filme hii, inabidi ukuwe na hii.
Upate hii banduku dada, tunapenda kwa tukuulize sasa, unafikiria ye wale watu wenye kufanya ile kama piraterie, sasa unawazia wakati wanaweza kuiba hii albumu hii, utafikiria je moyoni mwako?
Ndio. Asante sana kwa hilo ulizo, lakini nilikuwa sijamaliza kujibia kwa ulizo ambalo uliuliza hapo baadaye, kama naweza maliza.
Uendelee kabisa.
Asante. Nafikiri kwamba vision yetu ni kutosha vile vitu ambavyo Mungu ameweka ndani ya roho yetu ili vipate kubenefisie watu wote, sababu ninajua kama Mungu alituumba kila mtu akampatia fingerprint ambayo iko tofauti na fingerprint ya mtu mwingine.
Watu wote. Yes.
Ni juu ya nini Mungu alifanya vile? Kwa sababu anapenda, amekuumba tofauti na baba yako, tofauti na mjomba wako, tofauti na jirani yako, kusudi na wewe upate kucontribute kile kenye jirani yako hana, peut-être wewe uko nayo, na peut-être yeye naye iko na kile kenye we hauna, na Mungu amefanya vile kusudi watu wajikomplete mdunia.
Uko nacho. Eko hauna make.
Mungu anafanya huyu akwe docteur, lakini docteur naye anapitaka kwa mwalimu pour que ajifunze jinsi ya kuandika, kesho aandike prescription medicale.
Kwa mwalimu. Yeah. Unagusa mafundisho kweli ya ndani ya Paulo.
Ndio, asante.
Nimeona kabisa.
Na unakutana ke yani wanadamu tuko kujikomplete, na mimi naamini kama Mungu ameweka hiyo talent ndani yangu, ameweka hiyo huduma ndani yangu, ye mwenyewe anajua pourquoi aliweka ile huduma. Na ninaomba watu mtupatie kibali, mtupatie chance ya kujiexprimer na kudécouvrir vitu ambavyo Mungu ameweka ndani yetu.
Amen. Amen.
Yani ni kuandika nyimbo na ni kuimba, kufanya music ambayo inaweza kujenga watu, ambayo inaweza kufariji watu, ambayo inaweza kureconcilier watu, ambayo inaweza kuabudu Mungu, ambayo inaweza kuhubiri Injili, yani vitu mbalimbali. Lakini kama tunaendelea na hii mentalite ambayo tuko nayo Wakongomani, tuko na ile difficulté sana ya kuvaloriser vitu vyetu. Utakutana we Mungu alikupatia neema, alikupatia mtoto, labda mtoto huyo iko génie, lakini wewe peke unakuwa unamsous-estimer, unamshusha chini mpaka mtoto anangoya, anajisahau na anapoteza vile vitu ambavyo Mungu aliweka ndani yake. Kwa hiyo tunawaomba Wakongomani wote, zaidi Wakongomani kwanza, sababu Kongo njo nyumbani, Wakongomani nyinyi njo ndugu zangu, tunaongea lugha moja. Mungu njo alipenda mimi niwe Mkongomani na wewe uwe Mkongomani.
Mkongomani.
Kwa hiyo hatuwezi kuikamata for granted. So tupatiane chance, tupatiane ile bahati, ile neema ya kujua huyu dada Mungu alimuumba kwa ajili ya nini, Mungu alimuweka hapa kwa shabaha gani. Hizi nyimbo, sababu tukifanya makopisa vile uliuliza ile ulizo, unakutana hii album kabisa tumeifanya kwa shida sana, kwa shida sana, na mpaka saa hii hatujakuwa na producteur, hata distributeur hatuna, lakini tunaamini tu kama wale watu wachache ambao wako wana consommer deja hii produit wako na matémoignage.
Angalia. Hakuna.
Niko na watu ambao walisikia tu hii music wakakuwa inspiré, hawakuwa hata wanajua kama nao wanaweza kuimba, wakajikutana nao wanaanza imba. Kuko watu ambao walisikia hii album wakakuwa inspiré, na wengine walikuja hata kwangu wananipresenter manyimbo ambazo wameandika kwa kusikiliza tu hii album, walijisikia na wanakuwa inspired na wanaanza andika manyimbo.
Ni amen.
Na nilipoona ile niliguswa hata mimi mwenyewe, sababu sikukuwa najua kama wakati Mungu anatuinspire ni ajili sisi tujenge watu wengine.
Amen.
Labda we mama na wewe ukitusapoti, labda una mtoto nyumbani ambaye naye iko na talent, Au labda uko na challenge fulani katika maisha, labda usikiliza hizi nyimbo, kuna kitu fulani ambacho Mungu atakufanyia, sababu ni mpango wa Mungu kutufanya sisi tuimbe.
Amen.
Wakati wengine wako wanaenjoy maisha yao, sisi tunajiweka kando kwa ajili ya kufanya huduma hii. Kwa hiyo kabisa tunaomba utusapoti. Hii album hatukuifanya iwe kama kuuzisha, sio biashara. Tumeweka bei ndogo sana, DVD na CD bei ndogo sana, kusudi kila mtu akuwe na ile urahisi wa kupata copy original.
Sasa bei yenyewe hauitaje, bei ni ngapi? Ni bei ngapi? Mtu anajitayarisha mwisho wa mwezi aitafute fasi iko.
Kwanza ile terme bei, papa, ile terme bei siku hata naifurahia. Unajua kwa nini? Kwa sababu tungesema tuweke bei kulingana na pesa ambayo tumespend kwa kufanya hii album, maybe tungesema 300 rand au 200 rand au tuseme hata $50 par DVD, peut-être $20 par CD, parce que mie tellement que ningali nouvelle, tulifanya kuko mambo mengi sana tulipitia ambayo ilitufanya tudépense franga mingi sana yenye ilikuwa hata unnecessary kudépenser, lakini sababu tumeifanya hii kwa moyo wote kwa ajili ya objectif ya kufaire avancer, ya kucontribuer kidogo injili, ndio maana tulisema DVD na CD ukikamata kwetu una contribue tu 80 rand, 80 rand, 80 rand unapata CD na DVD original.
80 rand. Kweli kweli. Asante, asante, asante wasikilizaji wema, wa dada, wa kaka, mabinti, mali pote muko na mali pote mnapotufuata. CD haiko kama bei ya kusema kama ya kuuzia, ila wanakuambia contribue tu na 80 rand. 80 rand. Au niveau ya Congo, we mwenyewe unajua una contribue 80 rand. Bayama, bayama, bwizi, bwizi, bwizi haina paka bule mtu alienda kuiba mubalabala saba na mubaba alibongola nyumba. Zambi ni kuiba, manake bwizi bunaanza kubeba kitu kya mutu bila ruhusa yake, njo bwizi. Njo bwizi déjà inakuwa déjà punissable, manake unapasha kuapizwa. Kwa nini huku nashangaa weye serviteur de Dieu huko nakuwa mimi naombaka ule ni msharati, huyu ni wa hivi. Wagalatia anasema hivi, mbele ya weye kushota watu asema ule ni musharati, ujiangalie mbele mulicho lyako muko boriti mule, toshele boriti ile. Depuri baka masidi ya batu, depuri fanyaka makopi ya batu ya banani ya banani ya ba Patrice ya banini ya ba nani nani ba musicien bote ti na hivi unaanza na jana hii ya Damami. Auyuwe ke ni zambi kuna utatubu kwa nani? Na zambi mzuri kuye utubu kwangu. Kama ulibeba filme ya Buntu African Theater unaiproduire, me Mungu ye kukusamee paka mimi nikusamee. Mushanje, mubadirike, munaomba, munaomba, hakuna vitu biko naendelea. Ba nini ba monde ténèbres ko na bafuata na madega parce que na ba trouver que mweye muko paka ba ma problème. Amen. Vraiment, vraiment, album iko hapa, tafuta fasi yenye kwa album 80 rand kidogo tu. Upate ushinde kuingia mfalme wa Mungu njoo 80 rand. Dada, pasteur, evangeliste, shemas, ushinde kuingia. Unaona vile kunalalamika mkanisa, Jésus m'a dit, il a libéré, il a fait. Non, il a libéré les gens qui ne volent plus, les gens qui volaient mais qui aujourd'hui qui ne volent plus. Mais toi tu es en train de voler.
Bya haya sana. Mais peut-être utaweza kuingia zambi ingine jo hauyue fasi yenyewe utakuta DVD. Acha turudie sasa kwenye Damami. Anaweza kutuambia kama anaiweka wapi pour que uifuate Damami. Sasa hii DVD unaweza kuiuzia wapi?
Asante papa. Antuka ile point yenye ulikuwa unasouligner pale, wandugu watazamaji, naamini kama ni point yenye ko ya muhimu sana, sababu watu wengine papa hawajui ya kwamba kutosha film, kutosha muziki, sisi sababu watu wengine wanaleta argument, wanasema kwamba hiyo muziki si Mungu aliwapatia talent kwa bure, kwa nini sasa nyinyi mnakia kutuuzishia? Peut-être papa, peut-être tuwaelewe, maybe hawajui mambo ambayo tunapitia kusudi ukuwe na CD. Mungu alinipatia talent, lakini ulisikia sisi niliimba. Kama mimi natafuta kuimba na ile talent original ambayo Mungu alinipa, hata wewe hautapenda ufanye ile muziki yenye niko nafanya.
Yeah.
Pourquoi? Parce que itakuwa ni muziki yenye iko mediocre, ni muziki yenye haiko professionnel, ni muziki yenye haikubaliki, tu vois.
Voilà.
Alors tunataka na sisi tupatie Mungu kitu kizuri. Njo pale unakutana pour que uingie mu studio urekodi, hata kama Mungu alipatia talent bure, lakini sitaenda kupana hiyo talent kwenye studio, inabidi mu studio na mie nilipe pesa kusudi wanirekodi.
Amen.
Nikimaliza rekodi, mupiga nzenze, mupiga gita, mupiga piano hata kuja kwa bure, inabidi na yeye apate ile kidogo. Kwa nini? Sababu naye anahitaji kulipa transport ya kumpeleka na kumrudisha.
Amen.
Unaona hakuna gisi ile ikishaisha studio, mfanya image, video, camera, naye anataka hela.
Na ye pale. Ela.
Kwa nini?
Musuelo.
Sababu njo kazi yake, ana familia, ana maisha, yani amededicate maisha yake kwa kufanya video, inabidi hiyo video imsupport. Sasa kwenye ndaanza video ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, kila wimbo ninaulipia. Unaona, apres pale kuna wengine ambao tumetumika nao wanaacha watoto kwenye creche, wale hawatakuja tu hivi, inabidi wakimaliza kuwanunulia hata verre ya drink, kusema asante kwa kufanya kazi ya Mungu.
Hata tu chumvi anaweka hapa.
Mungu awabariki sana. Unaona, ile nayo inaomba hela.
Amen.
Isitoshe kusema hiyo miziki ishafanywa video na kadhalika, kusema iingie kwenye hii CD yenye unaona hapa au DVD, hii disc hii, yeah.
We mwizi, sikia pole pole, ufuate mzuri mateso.
Hii disc haiko mimi ndio nilitengeneza, sijui hata kisa kutengeneza hii disc. Inabidi na sisi tuende tununue hizi disc kusudi weke hiyo music, hiyo video kwenye hii
Yeah. Mais serviteur de Dieu anayua ba adresse ya kule kwa banafaka ma piraterie. Sikia.
Ndio pale unaona kazi inatukosa. Apart hii CD papa, hii CD apart gisi unaiona pale tusha weka kwa muziki.
Oh. Eh.
Kutia hii mwandiko yenye naona hapa, mimi sikufanyaka design, sikufanyaka, sijui kisa kufanya design. Inabidi niende kwa ule mwenye anashughulika na kufanya design kusudi a design, akamate kwanza hii photo, ai design vizuri, aandike hapa, sio mimi ndaandika hapa.
Eh. Manake makazi yote inaomba inalipiwa franga.
Unaelewa, hiyo makazi yote tunailipia sisi hela, wandugu wapenzi.
Nayo sikia.
Isitoshe papa, acha leo tuprofite tuongee na hao watu ambao wanafanya pirate kusudi, sababu Biblia nasema anayejua kufanya mema lakini hayafanyi anatenda dhambi.
Anatenda zambi.
Sasa inamaanisha nini? Inamaanisha inabidi tuwajulishe yani kitu ambacho sisi tunapitia ndani kusudi tu produce hii kazi ambayo wanafanyia pirate. Atengeneze kompyuta, mtengeneza kompyuta naye anahitaji pesa.
Pesa.
Isitoshe, mtengeneza kompyuta iko ndio mtengeneza encre yenye unaona tia couleur hapa, noir inaonekana hapa, white inaonekana hapa.
Huyu mwenye alitengeneza encre naye ni mtu mwingine, naye anaomba kulipiwa juu ya encre yake yenye alitengeneza, naye analomba pesa.
Mwingine. Ai. Ingie pale. Eh.
Isitoshe papa, dépense yaishi. Unaona hii case, unaona hiki kikesi hiki mwenye alitengeneza vile vyote vyenye mimi namaliza kudétailler ni mwingine, sio mimi.
Ah. Eh. Eh. Na yeye ni mwingine tena.
Inabidi kwenda kumtafuta kuuza hii case pour que tuprésente musique na honneur yote na propriété yote.
Eh. Me huyu mwizi anabeba tu anaanza diren, diren, diren.
Yes. Tunaenda tena tunapokea kesi, tunaweka ndani ya kesi hii. Unaona?
Ay, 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 ay.
Yani ni kazi nyingi sana, ni kazi nyingi.
Pole sana.
Isitoshe kudupliquer, kumultiplier ile ushakuwa na master, kusema uimultiplier utoshe sasa DVD za mingi au CD za mingi, nawe naomba kulipa.
Eh. Eh. Ni ela. Pesa kamata ripa, kamata.
Isitoshe, kufanya maaffiches za kuambia wale watu sasa kama albumu ishakuwa disponible, inabidi muipate, sababu hatutafanya hii kazi na tuiweke ndani ya valise, hamutaijua alors que tulifanya kwa ajili yenu.
Eh. Eh, iko hapo tena. Amen.
Kufanya ile maaffiches inaomba tena kudépenser. Isitoshe kusema sasa upite kuma radio na kuma télévision kufanya promotion ile album sio kwa bure, inaomba kufanya kulipa frais ya promotion.
Stand up. Yeah.
Ile mafrais itatoka wapi kama sio hapa? Kuko wale wengine wa distributeur, labda mimi nimejikaza, nimejiproduire mimi mwenyewe, lakini inabidi niongee na distributeur pour que mtu mwenye ko Joburg apate ku ule distributeur naye analomba pourcentage. Pourcentage ya ule distributeur itatoka wapi kama haikutoka hapa? Yaani ndugu wapenzi, unajikutana kama tumefanya album lakini sio hatupati hata kitu, hatupati pesa eti tunaingiza mfukoni, ni juu tu ya ku essayer un peu kucouvrir ile madépenses.
Give me the key.
Wandugu wapenzi, muwe na moyo wa huruma, muwe na moyo wa upendo, tusapoti kazi ya Mungu na tusapoti ndugu zetu wote ambao wako wanafanya kazi ya Mungu na kazi yoyote ile ambayo naweza kuendelesha kujenga nchi yetu.
Vraiment
Asante sana.
hii njo kitu kingine kenye unapasha kujua dada, kaka Mkristo. Usikuwe Mkristo wa mkinywa. Fashi yote tu hata mtu akukuuliza sema niko Mkristo. Ah, haiwezekane. Yesu anasema Bukristo tutabajua kumatunda yenu. Muti unanabuka. Tunasema hii ni embe, hii ni citron, hii ni orange, hii ni hivi, hii ni kitika, hii ni kalanga. Kila kitu tunakijua tunda yake. Yesu anasema mutabayua. Eh? Kusen chote niko na nini frappere mwa ma DVD kule. Mudiscussion sasa mambo ya Mungu hivi na hivi. Nasema baba, ba pasteur benyewe na pale bote bale ba Kristo banakuya kuuza ma DVD kwangu. Eh? Yenye banayua hapa banaitosha hapa tena mimi na baujisha hayo ni paka bale ba Kristo bale banakuyaka hapa. Unaona sasa? Najua pale Mungu nashindwa kufanya evangelisation. Utaenda kuhubiria ule mtu mwenye kufanya mapiraterie je? Parce que wewe ni mwizi, complice. Amini, amini Yesu. Kimbia, anza kufanya nguvu. Nashangaa kwanza na we dada au we kaka au we nani, huku tuna bibi munyumba kila siku, au we baba munyumba kila siku, we kila kitu kyote ni kia commission ile ya mubalabala. Hawezi kuambia tu bwana wako asema komsa huku natuingizia munyumba laana. Unaingiza DVD ya damami munyumba yako ya piraterie, maana unaingiza laana. Unaingiza tu DVD ya BUNTU AFRICAN THEATRE, heshimu raia wako. Unaingiza nani? Unaingiza nini? Laana. Amini, amini. Tunasemea sana mkazo kwa Wakristo. Agara wa musulman, Mkristo atakosa na kwenda kukanisa. Me musulman anekala pala anafunga na shope yake anaenda kukanisa. Mkristo hakuna. Desordre moya ya mwisho. Me batu bale benye banini bale tunaita sama mashetani manini njo unasema kama beko naheshimia maneno ya Mungu. Kwa hivi sasa tunaendelea kumuuliza Damami. Tunajua kweli kazi ulishaifanya na inaonekana unaonesha kitu kweli, asema hii kitu kweli ndio vile mtu anapasha kufanya. Vraiment tunakupigia asante nguvu sana na kuencourager tena. Mimi napenda nisikie tena hata Albumu ingine ya 5, maanake uku double 5. Unasikia vipi? Sasa tunapenda sasa kukuuliza nini, kwa nini kwa juu ya wakongomani wote na faida gani hii nani albumu inaweza kuleta kwa ajili ya wakongomani wote, kujenga juu ya wakongomani wote na majengo gani?
Asante. Okay. Asante sana kwa ulizo. Lakini najua leo emission yetu labda tungekuwa na muda. Naona sasa vile tungeifanya hata ikuwe ya toute la journée. Parce que tungekuwa na toute la journée ndio tungejibia maquestions zingine za mingi zenye ziko na sana mitema na biso sasa bantu wetu wakinga wanasema, lakini time enjoy ndio kuna jikutana ingine maquestions tuyajibia ingine na hatuyajibia hata kwenye hatuyajibia hata ile question yenye ulipoze ya kuuliza ke wapi ndio tunaweza pata hii album.
Za mingi. Tutarudia pale, tunapenda tuyue nini albumu inaweza kuwa faida, kwa sababu waifate fasi hivi.
Tutarudia. Okay. Well, acha niende nirudie, lakini usikie sababu kuniuliza ile question tena. Merci. So kwa wale wote ambao wako na ule moyo wa kutakia wengine mema, wa kutakia ndugu zao waendelee, wale ambao watatusapoti na kutusapoti kwa hii album watabarikiwa sana, watabarikiwa sana, sababu humu mko nyimbo ambazo zinaweza kukumotiver.
Amen.
Adona la mko na stress, tia tu DVD yako pale, upige solution, utasikia directement energie, yes, utasikia sa vile déjà ushapata solution, imani kabisa itakuwa boosted.
Solution ya makambo nyonso. Soki ozalaka na mwasi te, okozwa mwasi. Soki ozala na mobali te, okozwa mobali. Soki ozala na mbongo te, okozwa mbongo. Soki bamimunamuna wana tozobenga bango ya monde ténèbre, bandoki, bandoki wana bakokima. Délivrance totale, solution.
Solution par exemple ile ni avantage ya kwanza. Avantage ingine humu muko nyimbo ya adoration. Par exemple nyimbo ya Adonai ni adoration mzuri sana yenye
Adoration. Kusifu Mungu,
unajua wakati
kumwabudu.
mwingine uko unafanya adoration, lakini unasikia sa vile labda unakauka, unasikia hauna maneno mengi ya kueleza Mungu labda, lakini ukitia tu, ndio ukitia tu hiyo wimbo ya Adonai uisikilize pendant 4 minutes, ni video ya 4 minutes 30 secondes, utasikia directement kitu kinaingia ndani ya roho yako na utapata kama maneno mengi ya kuambia Mungu na utakuwa motivé.
Ya kumtukuza Mungu, kumwabudu na deliverance.
Ndio, c'est possible, c'est possible.
Juu wakati unaabudu Mungu na kuambia deliverance inaonekana pale, mablocage yote ya finance iko pale.
Utukufu utashuka. Ndio.
Amen.
Kuko ingine nyimbo, par exemple ni nyimbo ya meditation. Uko na besoin kuméditer, unasikia maproblèmes zinakukutana, unaenda ku gauche, problème zinakufuata, unaenda ku droite, problème zinakufuata. Inabidi kwanza upate ile wanaita mkiingereza quiet time, kwenye unapenda uko wewe peke na Mungu, labda umédite. Lakini mbele ya kuméditer, labda unaweza piga wimbo ya Here I am, niko hapa Baba, niko hapa Baba. Unatafuta umédite, donc uwaze juu ya vitu vyenye viko vinakupitika ndani ya maisha yako.
Okay, sawa, tufanye mbele karepo kadogo mkipindi humu, tusikie mbele ile nyimbo yenye ya adoration, kuabudu Mungu na damami, usikie vile aliipiga na namuna, na wakati unaisikia mkipindi hiki, pima mbele sana kuweka akili yako yote kwa Mwenyezi Mungu, ila Mungu mwenyewe atafanya maajabu. Kwa sababu ukimsikia maandiko yanasema kwa Efeso, heri ndani yetu tusikie masikio yetu tufate nyimbo za wokovu. Ni vizuri kabisa, siseme hapana nyimbo za asili ni mbaya, haiko mbaya, haiko mbaya. Sikia mafundisho ndio me kwa we Mkristo, fata mafundisho, nyimbo za wokovu, Dama.
Asante.
Tunarudia tena.
Asante. Album muko ingine nyimbo, par exemple inaitwa Yesu ni Mwema. Yesu ni Mwema. Hiyo nyimbo ina proclaim, inasema vipofu wanaona sasa.
Voilà.
Nafikiri hii nyimbo inaweza kupata prophecy kama unaamini ndani ya maisha yako.
Yeah.
Vipofu wanaona sasa, viziwi wanasikia sasa,
Mungu ni mwema.
wafungwa wamefunguliwa.
Mungu ni mwema. Damami. Atuka unafasa kunigusa kidogo. Mungu ni mwema vya kweli. Hii mwimbo napenda mimi nifuate kabisa kabisa. Mungu ni mwema. Kwa sababu mie kenye Mungu ananifanishia kiajabu, ananifungula macho. Mimi nishikuwa naonaka sasa kunikalaka balozi, mimi naweza kubaona. Naona bana niko vya kweli kabisa. Tuendelee.
Na hiyo wimbo anasema inaimba ta ingine partie mimi napendaka kwa ile wimbo anasema anawatetea wale wasio na usemi, anawaonea wale wasioona, ataachilia mwenye haki tesoni. Yeye ndiye tumaini letu, ndiyo maana hatutaaibika kamwe.
Akamwe.
Yesu ndiye tumaini letu, ndiyo maana hatutaaibika kamwe.
Hakuna.
Unaona, unasikia ile wimbo, hata kama ulitaka kujitundika, usikie ile wimbo, jusha kwanza. Mungu ndio tumaini yako, anawatetea kama walikusemea maneno ya bongo yenye wewe peke unaeseye kudementir, lakini unashindwa juu
Ya Mungu. Balisema
tellement que
ni rafiki yangu tu vile anaanza kunisema anipendi tu mishiyue, mimi naanza kumfuata tu tusikiingia tu. Kweli mama, aulize Mungu, ulize ule rafiki yako kweli. Mungu anasema kuwa na tumaini kwangu mimi, uniabudu mimi mwenyewe. Sikia sasa nyimbo mimi naona sema hii albumu mimi naona sema uipate. Jua uye benye biko hapo.
yeah.
Au uye benye biko hapo. Kweli kwa muda katika tunataka kuendelea kabisa kwa muda tunaweza kuipata hii nyimbo wapi?
Hii album tunaweza kuipata ku Buntu African Theater. Kwa wale ambao wako Durban wanaweza ipata ku Buntu African Theater.
Yes.
Muona presenter wetu Papa Bienvenu.
Buntu African Theatre iko mu 85 Stanger Street, maana yake kona ya West Street na Stanger Street, pale tunaita hotel ya New Rent iko pale.
Yes.
Ukafika pale utakupata.
Asante. Unaweza pia kuipata ku salon ya Papa Iki pale
Unaweza tena kuipata pale pa salon pa West Street 127 pa Gi Ma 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 Samba.
Samba. Okay, unaweza pia kuipata ku ingine salon ya David yenye iko pa en face na BP Garage. Ndio.
New Image West Street utaipata tena pa salon New Image. New Image ku West Street, tout justement, sawa sawa pale BP Garage pa sasa. Manake pale wanalipaka mataxe. Kama sijui kama unalipaka tax pale wanalipaka mataxe pale utaipata. Amen.
Point.
Point.
Unaweza ipata ku en face na unaona Millionaire House, kama unataka ingia Millionaire House, unaona ile shop ya electronic.
Voilà. Électronique iko pale.
Yes. Hey.
Ah, point. Manake point ndio quartier rouge, quartier vert, quartier jaune, quartier 50, quartier général.
Nufisha.
Manake kama unafika mu Afrique du Sud, ukienda Durban, manake quartier rouge, vert, jaune ya Bakongole ndio point na Saint George.
Nufisha.
Hatuenda ku Saint George, mais tungali mu point. Leonel House. Ah, Pickering Street pale utaipata tena mu electronic shop.
Na ile na pia point pale ile agence ya yenye kwa en face na DMC, kwa agence hapo yenye ilifungula pale, mtaona details zote Affiche.
Voilà.
Donc mnaweza ipata pale.
Zote madétails nadhani mtaiona fasi ya kuipata kule chini, hata kuangalia kwa émission ile manimero yote na maadresse yote kunafuata émission. En tout cas utapata album Souvenir. Album Souvenir iko pale, utaipata nzuri kabisa, na ukiona picha ya mzuri kabisa hapa, sijue utasema balitapika balifanya yacha. Acha roho mbaya, acha roho mbaya, matunda, matunda, matunda ya mti mzuri, maanake utaionea tu kuroho mbaya. Wewe kazi yako tu vitu watu wanafanyaka vitu vinengala paka vibaya. Hey, mimi namchukiaka sana. Namchukiaka. Mkristo akasema mimi nachukiaka mtu. Mkristo akekale, maandiko inasema kama huwezi kufika tangu asubuhi mpaka magharibi ukuwe na kasirani, yuwe sianguke. Me ule Mkristo muone deux jours, huyu asema ule ana Mkristo, ule ni wa ile ile ngambo ya bahari ile kule kuba monde ténèbres, hein? Twende da mami.
Ya ngambo za inaweza pia patikana kwa kanisa la Jerusalem
Église Jerusalem
kwa mchungaji Choma Choma.
kwa mchungaji Choma Choma, serviteur de Dieu Choma Choma. Nadhani serviteur de Dieu mnamjua sana, nampenda sana, mnamjua kabisa. Mfike pale, yeye anakaa support ba Kristo ba nini, manake antuka Mungu anambariki kabisa mnamuna yote. Antuka tunausalimu kwanza mtumishi wa Mungu, asante kabisa.
Pia hapa chini hapa kwa eglise ya ACK, kwa wale wengine watu ambao wako hapa Stenga wanaweza pia kuipata kwa eglise ya
Pa église Asekani haina tambari pale.
ACK ACK.
Hapana kuikuta tu pale, manake historia pale, ulize tu pasteur pale, anakuambia mambo yote. Tunakusalimu pasteur.
Na
Jobur.
Jobu
Jobur, wengine wanasema Jobek.
ya Jobeg inaweza patikana kwa shop ya
Aha. Ya, Jobur. Kushope ya Isaac
Isaac Mabaka Landu Yovi
Mabaka Land Yovin. Mutepata pale.
ya kwa Calvi la Queen
Oh, kwa Calvi, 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 Calvi. Mnamjua? Pesa, topesi yo mbote. Malamu, bakoya. Bango 80 20 ya papa.
ya na tungali tunaendelea kuomba watu wengine ambao wanaweza kutufanyia distribution. Ikiwa uko mchungaji wa kanisa au labda una show ulipenda ufanyie distribution, tutaacha namba yetu ya simu kwa papa ambayo mnaweza kutukontakte ili tuache ma DVD na ma CD pale. Lakini Europe tuko pia na papa Willy Mweze mwenye atatufanyia distribution Europe. Congo tuko na Eglise 5 Pasmir na tuko na Pasteur Barnabas Nzusa na petit frère yangu ambao wanafanyia distribution kule, lakini details zote zitapatikana kwa maafishe. Asante sana.
Kweli kweli wanaomba nyimbo nzuri Souvenir, Mkristo, pasteur vraiment hata kanisa kwenye hakuna watu hata utukuleta mamie kwa hapa vraiment pasteur serviteur de Dieu tunakusikiana meshukuye shuite numéro sio ile serviteur de Dieu nije shuweke kukule distribution akuya kwa problème mais tuungane tutoshe mitema mabei tuingie tuoneshe kama si ni Wakristo wenye kuwa na maendeleo. Kuongoa itakuwa paka na bamandia mnaya bamandia bakulomba lomba kakalomba lomba. Nataka kusema na cha kwetu ati kalomba lomba, we kazi yako ni kulombaka tu, kujiwekaka paka kujirusha paka mkongo, kitu kyote paka kia free paka kia bure, haupendi kuuza. Banendaka mbele uone tu mwanaume wa nguvu anendaka anauza album, anaiuza album, anileta mnyumba, anapatia watu kama banaanza.